Yes, bwana mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Karibu, hii ni Sport Point na M15 TV nambari 15, namba ya bahati. Karibu tuzungumze na mchambuzi wa masuala ya soka, mtaalamu mbobezi kabisa Kabwe, kwa ajili ya kuangaza yale ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tutaangazia kwenye uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF, lakini tutaangazia na dabi ya kesho kutwa ni Jumatano, maana hii ni Jumatatu. Tuna siku moja ya kufanya maandalizi, yani kesho ukiacha hii leo. Bwana Kabwe, kwanza hongera kwa kuiona siku ya leo.
Nashukuru sana kaka. Alhamdulillah.
Mungu ni mwema.
Alhamdulillah. Angeniua yule.
Nani huyo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Sawa sawa.
Tuko vizuri kaka, tunamshukuru Allah.
Sawa sawa.
Maisha yanaenda.
Sawa. Bwana Kabwe, bila kupoteza wakati tuangazie uchaguzi bwana wa shirikisho la mpira miguu barani hapa Tanzania, kumlazi TFF. Watu wamechachamaa kweli kweli, Karia hivi Karia vile, Karia hivi Karia ni vile, na wanadai kwamba kama watafanya maamuzi sahihi basi watakuwa wameukomboa mpira. Je, kwako huu ni wakati sahihi wa Wallace John Karia kuachia kijiti cha uongozi katika nafasi ya urais wa mpira wa miguu TFF hapa Tanzania?
Mimi ninachokiamini ni kwamba wakati sahihi ama si wakati sahihi huwa upo kwake yeye mtu ambaye anahodhi hicho kiti.
Ndio. Sahihi.
Yaani kwamba wewe ndio unajua ni wakati gani sahihi na wakati gani sio sahihi wa kufanya maamuzi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ila kwa issue ya mabadiliko pale TFF, kwa mtazamo wangu mimi, kwa Tanzania hii sioni na sidhani kama kuna mtu anaweza akaenda akakaa pale kwenye kile kiti akafanya mambo yote ambayo yanaweza yakawaridhisha watu wa mpira wa miguu. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, sahihi. Ni kweli.
Yaani hakuna, yani huyo mtu hajazaliwa na sidhani kama atatokea, na hususan kwa Afrika, tena kwa nchi yetu ilivyogawanyika kwenye pande zote mbili, kwa pande mbili, kwa maana ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Yaani ni ngumu mtu akaenda akakaa pale alafu akawaridhisha hawa mafahari wawili.
Yeah. Sasa sio rahisi.
Ni ngumu sana, sijui umeelewa vizuri eh. Kwa hiyo hichi ambacho kinachoendelea kwenye mpira wetu nafikiri ni kitu cha kawaida. Yaani ni kitu ambacho hata angekaa nani pale. Tena nafikiri atakayekuja kukaa baada ya Karia na haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa, nafikiri ndio wakati mgumu sana kuliko hata Rais Karia.
Kuliko Karia.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wanataka kuona. Kwa sababu nyinyi mnasema ni kukomboa mpira na hafai.
Fai.
Okay. Let's go. Sijui mna vizuri eh? Ngoja tu tukuachie wewe uendelee.
Ndio.
Sasa hapo nafikiri panaweza pakawa pagumu zaidi kwa huyo rais atakayefanya nini?
Atakayeingia.
Atakayeingia. Kwa hiyo I trust rais atakayekuja baada ya Karia atakuwa na wakati mgumu zaidi kuliko rais yoyote. Lakini kwa Karia yeye kama anaamini bado ana nguvu ya kuendelea kuongoza mpira wetu, ana nafasi ya kuendelea kwenda kuomba fomu na akaendelea kugombea kwa sababu ni Mtanzania na sifa anazo. Na katika miaka ambayo amekaa, tukiwa wa kweli, yapo mazuri mengi ameyafanya na yapo mapungufu ambayo yamejitokeza ambayo kiuhalisia kwa moja kwa moja huwezi kuyachukua tu yale mapungufu ndio ukasema aondoke.
Yamejitokeza.
Hapana. Lazima pia uangalie na mazuri aliyofanya. Okay. Kwa mazuri aliyofanya, haya mapungufu tunafanyeje hata kama atarudi kumshauri na kumsaidia ili aweze kuyapunguza haya mapungufu aliyokuwa nayo. Mimi nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi. Au watu wapi ambao watakaokuja, wao wana mtazamo gani juu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kusaidia mpira wetu? Wote tutawasikiliza. Atakayekuwa na hoja za msingi na kutushawishi, nafikiri anastahili kukaa pale, lakini sio kumtengenezea zengwe la Rais Karia aondoke madarakani kwa sababu tu labda wewe unataka yale madaraka sana, au kwa sababu wewe tu unataka kunufaika sana na pale TFF.
Atastahili kuongoza.
Sijui umeelewa vizuri. Mimi sio muumini wa namna hiyo.
Pengine kuna watu ambao wanapinga uongozi wa Rais Karia kwa faida zao wao binafsi, sio faida za mpira.
Yeah, of course sio faida za mpira. Mimi naamini hivi, na ndio maana unaona nguvu kubwa sana inatumika, sijui issue ya endorsement na nini, masuala mengi ambayo yanatokea hivi sasa, sijui Karia must go. Yaani unajua watu mpaka wameanzisha hizo kampeni yani.
We.
Can you imagine? Yaani ina maana ya kwamba yani ugomvi wenu nyinyi personal, Yaani mnataka kuingiza mpaka kwenye mpira wetu ambao umekuwa unawanufaisha watu wengi sana.
Yeah.
Hii ni industry kubwa. Leo tunazungumza mimi na wewe hapa kwa sababu ya football.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Football, yeah, sure.
Kwa hiyo akitokea mtu mmoja kwa sababu ya maslahi yake yeye binafsi anataka huyu mtu fulani aondoke, mimi siwezi kuelewa. Kwa hiyo binafsi mimi nikimzungumzia Karia, naona kabisa kwa hii pressure inayotoka huku nyuma na kadhalika, kuna watu wanakitaka kile kiti cha TFF kwa maslahi yao binafsi, aidha kuwafaidisha watu fulani kwa utawala ambao utakaoingia, au inawezekana wakawa wana nia nyingine tofauti ambayo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri inawezekana ikawa sio nzuri. Yes, mimi nahitaji competition kwenye uchaguzi. Nahitaji mtu aende akamchallenge Rais Karia, lakini basi iwe kwa haki, sio kumchafua, sio kumtengenezea zengwe.
Sahihi.
Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Wewe ukienda kukaa pale utafanya kila kitu kwa ukamilifu, wewe utafanya makosa?
Wewe sio malaika.
Si umeelewa vizuri?
Ya, sahihi.
Kwa hiyo mimi nimejaribu kufanya upekuzi wangu na udadisi. Nimegundua vitu vingi sana vinavyoendelea kiukweli kwa Karia. Of course hapa katikati baada ya dabi kuhairishwa na yale mazengwe, inasemekana hizi ni tetesi ya.
Inasemekana, yeah, mtetesi.
Inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya watu wanamtengenezea zengwe na kuna baadhi ya kigogo mkubwa, yani sio baadhi, ni kigogo mkubwa amepiga simu kwa Rais Karia aweze kujiuzuru ndani ya masaa 24.
Ni kigogo. We.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio tetesi.
Tetesi na za kunyapia nyapia, udadisi nilioufanya, inasemekana kwamba yeye mtu kapiga simu kwa sababu yeye tu anaona hamuhitaji yule mtu, na kuna baadhi ya watu wanataka kupenyeza ajenda zao pale TFF, wakaona wamtumie huyo kigogo kwa ajili ya kumuondoa Karia pale alipo kwenye ule urais, kitu ambacho mimi nadhani sio sahihi.
Sasa mtu kapiga simu. Karia. Kweli sahihi.
Aondoke Karia kwa mapungufu aliyokuwa nayo kwenye mpira wetu, asiondoke kwa sababu ya shinikizo la watu fulani.
Kwa sababu mtu kataka. Sahihi.
Yani kuna watu fulani wana ajenda zao za asiri na ajenda zao kwa ajili ya mpira wetu kwenda kukaa pale kwenye kiti cha TFF. Ndio hicho ambacho mimi sikubaliani nacho. Yaani Karia akiondoka ni kwa sababu labda ligi yetu tukiiangalia kuna mapungufu labda mengi ambayo yametokea ambayo kiuhalisia ameshindwa kuyasolve kama president wa mpira wetu, kwa sababu ukiangalia championship, sijui first league, kuna matatizo kibao sana ya kiufundi ambayo yameendelea kwenye mpira wetu.
Sasa
Labda watu wamhukumu kupitia hilo, lakini ukimhukumu kupitia hilo watu watakwambia timu zetu za taifa zimefanya vizuri sana, timu yetu ya wanawake inafanya vizuri sana, mpira wa wanawake unaendelea kukua kwa kasi, timu zetu sijui vilabu kupitia huo mwamvuli wa Rais Karia amefanya vizuri sana.
fanya vizuri.
Kwa hiyo kutakuwa kuna mawazo mgongano. Sasa huyu ambaye atakayekuja huku kuja kukompete na Karia aje atuambie ni kitu gani special ambacho anaweza akakifanya kwenye mpira wetu ambacho kinaweza kikatushawishi sisi tukafanya nini, tukamsikiliza, na inawezekana akawa na points za msingi tukamkubalia, lakini isiwe kwa maneno maneno, siasa na figisu figisu.
Sasa chochocho,
Kuna figisu figisu zinafanywa fanywa kwa ajili ya kumuondoa Karia, hiyo vigogo kupiga, kwa sababu kama unakumbuka hata dabi Ally Kamwe nakumbuka aliwahi kuzungumza, alisema kwamba kuna kigogo alipiga simu.
watu kupiga simu kwamba kuna kigogo alipiga simu.
Inaonekana hawa vigogo hawa ndio wanatuharibia mpira wetu, kwa sababu kigogo alopiga simu siku ile, siku ya dabi, ndio kigogo ambaye alileta mtafaruku wote mpaka mechi imebakia moja inaenda kupigwa Jumatano, mechi ya kiporo.
Mpaka ina maana sasa hivi ligi ingekeshaisha kabla.
Ligi ishaisha, ila tunasherehekea ubingwa hapa, labda inawezekana Young Africans kachukua zake ubingwa, au inawezekana mnyama Simba kachukua ubingwa, lakini kiuhalisia kwa sababu ya simu ya kigogo ilisababisha mpaka mechi ya tarehe 8 ikaahirishwa.
Tungekuwa tunasherehekea ubingwa. Na Simba. Kila kitu kikaharibika.
Mambo yakawa mengi, mara hatuchezi nani, mpaka viongozi maskini ya Mungu inawezekana walikuwa hawana makosa yoyote wamejiuzuru, wakina Mguto kwa sababu ya kumlinda nani?
Viongozi wamejiuzuru. Hawana ya sahihi. Kwa sababu kumlinda kigogo.
Kigogo.
Sasa
Tunasikia tena huyo huyo kigogo tena naye anapiga simu kwa ajili ya kumuondoa nani? President wa mpira, kitu ambacho kwangu mimi naamini haiwezi kuwa sawa.
president wa mpira.
Ebane vigogo, ebane we kigogo ambaye una nguvu, tunakuomba uache au tuachie mpira wetu. Wewe deal na mambo yako, mpira wetu una changamoto zake, una matatizo yake.
Sasa
Nafikiri kupitia vilabu, kupitia wadau, tuna uwezo wa kukosoana, tukachambua, tukazungumza mazuri na mabaya na tukarekebishana.
na tukarekebishana
Lakini we kigogo kuingilia mpira wetu una uharibu, kwa sababu mpira na issue ambayo unaotaka wewe ni vitu vitu tofauti. Mpira una logic, una vitu vya kiufundi ambavyo mwisho wa siku wewe ukitaka kuingiza mambo yako tu ili mradi from nowhere unatuharibia mpira wetu.
yake. Sasa kweli.
Mimi nitoe rai kwa kigogo ambaye anapiga piga simu sana, kuanzia kwa president alipiga simu kwenye mechi ya tarehe 8.
Tunaomba tuachie mpira wetu.
President wa mpira sasa.
Amwachie president wa mpira Wallace Karia afanye kazi yake.
Wallace Karia. Sawa sawa.
Mbona yeye apigiwi simu huyo kigogo kuambiwa kwamba hiyo kazi yake, inawezekana yeye ana mapungufu yake anafanya huko kwenye kazi yake, sio vizuri.
Na mengi sahihi.
Lakini mbona yeye apigiwi simu?
Sawa sawa.
Umeona, mbona watu wa mpira hawamuingilii?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamuomba bwana huyo kigogo aache mara moja, amuache Rais Karia.
Atuachie mpira wetu.
Kama watu wa mpira watamhukumu, wamhukumu kwa sababu za kimpira na sio kwa sababu yake yeye, sio kwa sababu yake yeye.
Si kwa sababu ya vitu binafsi. Sawa sawa.
Kwangu mimi hicho ni kitu ambacho kinanikera sana. Nafikiri kama ataendelea kuingilia mpira wetu, mimi nilikuwa naomba kupitia president wa mpira, wadau wa soka ambao wako karibu wanafahamu, na kama kweli Rais Karia ataondoka kwa shindikizo la hao vigogo, mimi naomba watu, yani ikibidi, ili kusaidia yeye mpira wetu, andike barua FIFA, watu waupige bani mpira wetu ili heshima iwepo.
Awaambie FIFA bwana tunaingiliwa huku.
Tunaingiliwa yeye na baadhi ya watu ambao hawapo kwenye mpira. Andike barua, andike, peleke FIFA, ipigwe bani, third passes zinaingia.
Third party zinaingia.
Kwa sababu kama tukiendekeza hawa vigogo wanaopiga piga simu, mpira wetu hautoendelea guys.
Unapotea kabisa.
Ina maana mtu yeye atakaa tu na huku ana stress zake, timu yake imefungwa, anapiga, anainua tu simu, naomba fulani aondoke, atoke. Sasa huo mpira gani tutakuwa tunaisha kwa mpira gani? Sio mla vizuri.
Kwa hamna mpira.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama Rais Karia atashindikizwa kujiuzulu na kigogo, na kama anashindikizwa na anaona kuna eneo pia anaingiliwa kwenye maamuzi yake, asisite kuiandikia FIFA barua. Tupo radhi watu wa mpira, watu wa michezo kuumia, ili mradi tu hawa baadhi ya watu ambao wanauingilia mpira wetu waondoke kwenye mpira wetu.
Sawa sawa.
Tupo radhi, huo ndio uhalisia.
Kabwe unahisi labda dawa pekee ni kuandika barua ama pia hata wenye vyeo vyao hawa mapresident wana haki ya kujitoa muhanga kuwataja umma ukawajua kwamba hawa ndo wanaoingilia mpira, ili iwe komesha kwa wengine kwamba isitokee wengine akaingilia mpira kwa kuogopa kutajwa kulingana na nafasi alionayo either serikalini ama sehemu yoyote.
Ningependa mimi iwe hivyo, watajwe.
Watajwe.
Yani kwa mfano kama kigogo anapiga simu ni nani, atajwe.
Bwana huyu ni Kabwe. Kabwe amepiga simu ameshinikiza.
Lakini ameshindikiza bwana, labda dabi ihairishwe, labda president ajiuzuru, kapiga simu kigogo fulani, atajwe jina. Lakini sasa
Umesema lakini
Kiafrika Afrika ni ngumu kaka. Watu wanaogopa pia maisha yao.
Unaweza kumtaja hapo.
Unaweza ukamtaja alafu kibao kikakugeukia wewe.
Tupe uthibitisho.
Si umeelewa vizuri eh? Inawezekana pia uthibitisho ukawa nao, lakini labda kutokana na nguvu waliokuwa nayo, labda kwa sababu mara nyingi vigogo wanatoka serikalini.
Lakini watu wakaupuuza. Sawa sawa.
Sasa
Zimbwe